Mimi Yohana Mjelwa Stefan Subugo ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wafanyakazi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitazisimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Samuel Isaya Pozejenza naapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wenzangu kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Marco Bundala Mwaka ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wenzangu kuwa nitazisimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Edison Neman Mtibusa ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wenzangu wote kuwa nitazisimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitazisimamia maelezo yote, nitasimamia mali zote za chuo na kwa uaminifu. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Abeli Petro ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wafanyakazi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Golian Stanley Mtewele ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wenzangu kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Saleh Hashim Saleh ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na pia wanafunzi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Abdallah Rajab Abdallah ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wenzangu kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitazisimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Daniel Lucas Mkamate ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu pamoja na wanafunzi wenzangu kuwa nitazisimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitazisimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Muhsin Sajid Mpiva ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wafanyakazi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitazisimamia mali zote za chuo kwa uaminifu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Shadrack Frank Koyamba naapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wafanyakazi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kwa uaminifu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Yasinti Joseph ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wafanyakazi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Mwajuma Mabula Koboko ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wenzangu kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kutekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Jackson Steven Venance ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kuwa mwaminifu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Mimi Sabitina Abdallah Karimu ninaapa mbele ya mkuu wa chuo, walimu na wanafunzi wote kuwa nitasimamia na kuzilinda sheria zote za chuo na kuzitekeleza. Pia nitasimamia mali zote za chuo na kuwa mtiifu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Viongozi wetu ng'ara ng'ara. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha tukae pamoja, tufurahi pamoja na tufanikishe matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni la kuapisha viongozi wa serikali ya wanachuo, viongozi wapya. Katika kuwakaribisha, kuwaapisha, pia kuna tukio la kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Kwa hiyo tumewaapisha viongozi wapya, pia tunawakaribisha mwaka wa kwanza kwenye chuo chetu cha VETA Chemba. Kipekee nimefurahi viongozi hawa walioko mbele yenu wamepitia hatua zote mpaka kuchaguliwa. Mchakato wa kwanza ulikuwa ni kuruhusiwa kuchukua fomu. Yoyote ambaye alijiona ana kipaji au anaweza kuongoza alichukua fomu kwa hiari yake. Ya serikali hii ambayo nimeiapisha mimi mwenyewe, na wamekiri mbele yetu sisi binadamu na mbele ya Mungu, watafanya kazi nzuri sana. Yetu kubwa ni kuwaombea. Tusiache kuwaombea, tusiache kuwatia moyo, tusiache kuwashauri, tusiishi nao kwa visa. Uongozi ni mbinu, wazungu wanasema ni skills. Muwe mnakaa chini nyinyi kama viongozi kwa kuangalia tabia za watu mnaowaongoza. Tafuteni mbinu ambazo watu wenu watawatii kwa upendo. Sijui kama mnanielewa. Nyinyi vijana mnasema bifu, msitafutize bifu na wenzenu. Uongozi ni upendo, sawa? Uongozi ni hofu ya Mungu. Kama una hofu ya Mungu huwezi kuongoza.
Kwa niaba ya serikali ya wanafunzi walioapishwa siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 8 2025, napenda kutanguliza na kutoa shukrani za dhati kwenu nyinyi wanafunzi pamoja na walimu ambao wako chini ya mkuu wetu mama yetu Sofia Tuka, anaupiga mwingi sana. Napenda kuwashukuru wanafunzi wenzangu kwa kutuchagua na kutuamini. Nafikiri mmeona tunafaa, tunawaahidi kwamba tutakuwa viongozi bora kwenu na sio bora viongozi. Tutatoa ushirikiano kwenu nyinyi, lakini sisi kama viongozi tunaomba mtupe ushirikiano ili tuweze kufanya mambo ambayo yana maana na yanaeleweka katika chuo chetu, kuhakikisha kwamba chuo chetu kinapata maendeleo katika sekta ya elimu hata nidhamu pia. Lakini pia kitu kingine nachowaomba walimu, mkuu wetu wa chuo, tunaomba ushirikiano wenu tunapokuwa na changamoto, tunaomba mtusikilize na tutatue changamoto zinazotukabili.
Jambo lingine la msingi ambalo napenda kuambia wanafunzi wenzangu, nafikiri kila mtu amekuja hapa kusoma, ametoka nyumbani amekuja kusoma. Kitu ambacho napenda kuwaasa, kitu ambacho napenda kuambia, tumekuja kusoma, basi tumshike elimu, tusimwache ende zake, tusome kwa bidii. Mtaani hapafai, mtaani panachosha. Sina mengi ya kuongea. Mwenyezi Mungu awabariki, lakini Mwenyezi Mungu atangulie walimu wetu pamoja na mkuu wetu wa chuo.